Ama swala la khitma, ikifika siku ya 40 watu hukusanyika wakasoma Qur'ani, kisha wakala pilau au wali au wakala ugali au kitu gani, wakisema kwamba ni sadaka kwa maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiwa, wakiwa yeye ni mtume, amefiwa na mke wake Bibi Khadija, amefiwa na watoto wake. Katika watoto wake 7, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiwa na watoto wake 6 akiwa yeye ni mtume. Amefiwa na ami zake kama Hamza, amefiwa na ndugu zake abnau a'mamihi akiwa yuko hai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamefiwa na wake zao na watoto wao na jamaa zao na baba zao wengine. Je, waliwahi kufanya kama tunayofanya sisi? Alafu kwa nini mpaka iwe 40? Hii namba 40 kaiweka nani? Sikuna 40 au hamna? Hii namba 40 kaiweka, hii 40 kuna nini? Kama vile kuna andiko kwamba ikifika siku ya 40 ndio sadaka. Kama ni sadaka tu, mbona wasubiri 40? 40 hii kaiweka nani? Sasa hili ndio ile dini ya kina Paulo. Wakina Paulo walikuwa wakijiwekea katika Ukristo mambo wanaoyataka wao, sio mambo aliyofundisha Isa bin Maryam. Na sisi katika Uislamu huu kuna watu wajifanya wao kama kina Paulo, wataka kuweka katika huu Uislamu mambo ambayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiwaambia wanakuwa wakali. Sisi tumewazee mashehe wakubwa wakubwa, tumewakuta mambo wayafanya, kwani haya yana ubaya gani? Kwa sisi tunasema kwani yana uzuri gani? Kama ikiwa hayana ubaya, hata uzuri pia hayana. Maadamu mambo hayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayana uzuri wowote. Ni masala ya kuwalaghai watu na kuwadanganya. Kwa hiyo haya mambo yatakiwa yaondoke katika miji, yasiwepo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha. Na tukisema namna hiyo haina maana kwamba watu wasiombe dua, kuwaombea maiti zao, kuwaombea wazazi wao. Wewe Muislamu watakiwa kila siku waombee wazazi wako dua. Na ndio maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mwanadamu atakapokufa mwanadamu amali zake zinakatika isipokuwa mambo matatu, isipokuwa kwa njia tatu tu. Sadaka inayoendelea itamnufaisha, kadhalika au elimu yenye manufaa, amesomesha watu ilmu, amesaidia kutawanya ilmu, ameandika vitabu, ametoa wanafunzi. Elimu hii yenye manufaa itamsaidia kwenye kabri yake na siku ya Kiyama. Au mtoto mwema atakayemwombea, au waladin salihin yad'u lah. Kwa hiyo mtoto wako ikawa anakuombea, kwa hiyo wewe maadamu ni mwema, muombee baba yako na mama yako kila wakati. Ukiswali sema rabbi irhamuhuma kama rabbayani saghira, mlilie Allah awarehemu wazazi wako na waghufurie kila wakati. Usisubiri 40, usisubiri mfungo tatu. Huo ndio Uislamu wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Muislamu wa kweli anatakiwa kila wakati anapokuwa amekumbuka, anapowakumbuka wazazi wake, basi amuombe Allah tabaraka wa taala. Na ndio baadhi ya wazazi siku ya Kiyama watakutwa kwenye daraja za juu kabisa, na hali ya kuwa amali zao walikuwa haziwafikishi huko. Kitu gani kimewafikisha huko? Ni watoto wema waliokuwa wakiwaombea dua. Sasa wewe baba yako tangu amefariki, au mzazi wako yoyote, mama yako amefariki, wewe huombee dua, waishi tu hivyo hivyo, wasubiri siku mfungo tatu huko ndio walete mashehe waje waombe dua. La, tena ubani wake na chetezo pale ni kudanganyana. Hiki chetezo chenye moto na huu ubani watoka wapi? Nani ameleta vitu hivi? Dini hii kaifundisha nani? Mtume sana sana ndivyo alivyokuwa akifanya. Kwa hiyo mambo kama haya yote haya ni mambo yaliyozushwa, yameingizwa katika dini kutoka kwenye dini nyingine, kama alivyofanya Paulo kwenye dini ya Isa bin Maryam. Wale wanafunzi wa Isa walikuwa wakimpinga, wakina Petro wakimpinga yule, lakini yeye alikuwa hasikii. Sasa sisi tuwapinga hawa wasiingize katika dini vitu visivyokuwemo, hawataki, wanakwenda mbio na kuvitetea. Nani kawafundisha mambo haya?